Mkurugenzi wa timu ya Kakamega Homeboyz. Kwingineko, siku ya pili ya mashindano ya magongo ilikamilika huku timu za Kenya zikiandikisha matokeo ya kuvutia kwelikweli. Timu ya wanaume ya Kenya Police ilicharaza Moshi ya Tanzania magoli 10 huku Blazers ikiwachabanga mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake Strathmore bao 1 bila jibu. Anavyotuarifu Jeff Mogire ni kwamba hii timu za humu nchini zinalenga kunyakua ubingwa na kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia.
Mashindano ya magongo baina ya vilabu barani Afrika yameingia siku yake ya pili hapa nchini Kenya, ambapo baadhi ya timu za Kenya zinaendelea kufanya vyema na kupata matokeo mazuri. Mapema leo ni kwamba timu ya Kenya Police wanaume imeitandika timu ya Moshi kutoka Tanzania magoli 10 bila jibu. Vile vile timu ya wanawake ya Blazers ikiwa inamenyana ama inakwaruzana na timu ya Strathmore ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake nchini Kenya imeitandika Strathmore mabao 1 bila jibu, ikiwa ni kwamba wametangaza nia yao ya kuwania taji hilo ama kupigania taji hilo msimu mpya utakapoanza. Lakini katika mahojiano yetu na kocha pamoja na wachezaji wa timu hizi mbili, wanasema kwamba huu ndio mwanzo tu. Blazers ikiwa inacheza mechi yake ya pili na timu ya Strathmore ikiwa inashiriki mechi yake ya kwanza. Wanasema kwamba wamejifunza mengi kutoka mchezo huu, ingawaje wameshinda Blazers, wanapojiandaa kwa mechi ijayo watakuwa makini zaidi.
For us, after yesterday was disappointing. We really wish to pick all the points in all games, but we decided that we are starting our tournament today. So we have started. We want to take all the points from all the teams, despite the first game. And this is the pace that we have set. So we are looking at the cup, the gold cup, the first place, and we are not looking back. I think it's personal for each and every player, because we take it personally that we lost the league, the Premier League. So in this tournament, we have to put respect where it should be.
It was a good game. Strathmore is a good side, and they gave their best. We also gave our best, and we came out victorious, which is a plus for us. And basically, the tournament is just about bagging the 3 points. We already lost 2 points in the first game, so we want to see how we can get 3-3-3 till the end and get back where we believe we used to be with Telkom, but now Blazers.
In today's
Mechi ya leo haijaenda vile tulikuwa tumetarajia, hatujafanya vile tulikuwa tumepanga. Nafikiria walikuwa na ari zaidi kutuliko, na kwa hivyo hatukupata ushindi. Yote tisa, hiyo ni game moja, bado kuna game zingine za kuja. Tutaenda kuangalia pali hatukufanya venye inavyofaa, alafu tuone vile tutarekebisha. Lakini ni game ya kwanza, tuangalie hizo game zingine vile zitaenda.
Baada ya leo ni kwamba timu zote mbili zitapumzika hapo kesho siku ya Jumatano kujiandaa kwa siku ya Alhamis ambapo timu ya Strathmore University itakwaruzana na Army Ladies kutoka Ghana, huku timu ya Blazers ikimenyana na Kada Queens kutoka Nigeria.
In today's match was we didn't utilize our opportunities in their circle. We didn't utilize our chances. We didn't attack their defense, I'd say, clinically. And that was our great undoing. And they used their chances, they caught us, and that's it. They say the best team won today, but yeah, we're ready for the next ones.
Tunapanga kila game kivyake, so hii game tulikuwa tumepanga venye tulikuwa tumepanga haikuenda. Tunaenda kuangalia kwanza hii game, makosa ile tulikuwa tumefanya, and then tuangalie opponent wa next ambao ni Army, tuone venye wamecheza na venye tunacheza. Lakini nafikiria yetu sana sana kulingana na mimi ni kwa akili.
One game at a time. Considering we've not faced this, the next team, I think it's Delta Queens. We've not faced them in a while. I think in 4 years or 5. So we are putting our best foot forward. We are playing our game, what we know. Any strategy will come from our coaches, our management, but for us players, we are here to put our best foot forward.
We are having lengthy discussions and agreeing where we've gone wrong, how we can rectify. And basically that is what is helping us now. Chances, I'll tell you, we are missing too many. But the 3 points is what's important. And you saw the last minute how Strathmore pressed. Had they gotten an equalizer, I think that would have really brought us down. But we accept the results 1-0 and we move on. Now it's just a matter of us taking all our chances. But I congratulate the players for what they did today.
Jeff Mogire, KTN News, City Park, Nairobi.
Asante sana Jeff Mwingine, naona mwaka huu 2023 ametia paka mashavu, mambo si mazuri upande wake. Katika nukta hiyo hiyo, mashindano haya ya ubingwa wa Afrika michuano ya magongo ni kwamba timu ya Butali Warriors leo walikamuliwa sare 2-2 dhidi ya Exchequers na mechi ilikuwa ya kusisimua kweli kweli.
Well, it could be a number of factors. A new terrain. We are playing with a host team. They are well versed, well acclimatized with the weather. You could tell that we were very exhausted, being our very, very first game. So the final quarter, you could tell that we were fatigue came in, and we had to now dig deep, dig very, very deep to at least get a result. We could have lost in the final minute, but thank God we had the willpower and the determination to stay in the game and to pick a draw.
I sitting at the bench, I was just a bit confused why the guys were sitting back, because I keep screaming at them, we need to keep the ball and pass the ball. Our opponents were tired, we were tired, but we were better off when we have possession and passing. And that's what we are good at. So I actually don't know why they were, when we win the ball, then they want to do an over. I mean, it's a game, it's a psyche of the boys. And moving forward, it's something we're going to work on. So that at least under pressure, you need to be sober, you need to compose yourself, you need to have confidence to pass the ball around. And that's what we are good at. So it's work in progress.
Wengineko, Greg Snow wa ile klabu ya Muthaiga amechukua uongozi katika